Ukubwa wa hadhara iliyopo ni kielelezo cha umuhimu wa siku hii kwa maendeleo ya sekta ya sheria hapa nchini. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Lineza Feleshi, na ujumbe wake kwa kuja kujumuika nasi katika maadhimisho haya. Kwenu nyote nasema asanteni sana. Ndugu wananchi, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu shughuli mbalimbali mlizozifanya kama sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Sheria, na kupongezeni kwa juhudi zenu za kutoa elimu kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo ya kongamano mliloliandaa. Utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi ni muhimu sana kwa maendeleo yetu, tukizingatia kwamba kuna wananchi wengi ambao hawana uelewa wa kutosha katika masuala mbalimbali ya kisheria, jambo ambalo baadhi ya wakati husababisha kukosa haki zao za msingi au kushindwa kuwajibika ipasavyo pale wanapopaswa kufanya hivyo. Ni vyema mahakama ikaimarisha juhudi za kutoa elimu ya sheria kwa kuzingatia mahitaji yetu ya kiuchumi na kijamii pamoja na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano, uchumi wa bluu ni eneo jipya katika uchumi wetu. Tunahitaji kuwa na sheria mpya zinazofahamika kwa wananchi ili kuweza kutekeleza dhamira yetu ya kuendeleza uchumi wa aina hiyo. Ni kazi ya Baraza la Wawakilishi kutunga sheria zitakazotuwezesha kutekeleza mageuzi hayo ya kiuchumi, lakini ni wajibu wa muhimili wa mahakama kutoa tafsiri sahihi ya sheria hiyo na kuwafikishia wananchi. Ili kuweza kulifikia kundi kubwa la vijana katika kutoa elimu ya sheria, ni vyema mahakama zetu na taasisi zinazoshughulikia sheria kuweka mkazo wa matumizi ya mitandao na tehama kwa ujumla wake. Hatua hiyo itasaidia sana kuwafikia hata baadhi ya watu wazima wenye kuishi maeneo ya mbali ambao wana uwezo wa kutumia mitandao. Ndugu wananchi, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu isemayo wajibu wa mahakama na wadau wa sheria wa kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kushughulikia kesi. Kauli mbiu hiyo inaendana na utekelezaji wa mipango na mikakati tuliyojipangia katika utekelezaji wa utawala bora. Kuendeleza utawala bora ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8. Tumepania kuimarisha uwajibikaji, kupiga vita vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma na utoaji wa haki kwa wananchi kwa misingi ya usawa. Bila ya shaka, ufanisi katika juhudi zetu zote hizi pamoja na mapambano mengine utategemea sana kasi ya mahakama katika kuzishughulikia kesi zinazowasilishwa kwao zenye kuhusiana na masuala hayo na mengine muhimu kwa maendeleo yetu. Tumedhamiria kuondoa migogoro ya ardhi, kupiga vita vitendo vya udhalilishaji, kupiga vita mapambano dhidi ya dawa za kulevya, wizi na uhalifu wa aina zote. Malengo haya yaliyowekwa na mahakama ya kuongeza kasi ya usikilizaji wa kesi na utoaji wa hukumu lazima vile vile yatekelezwe na mahakama ya kadhi katika ngazi zote. Mahakama hii kwa hapa Zanzibar tumeipa jukumu la kushughulikia kesi zinazohusu masuala ya ndoa, madai ya talaka, migogoro ya familia, mirathi, matunzo ya watoto na mambo mengine ya msingi kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Mambo hayo yana uhusiano na athari za moja kwa moja katika ujenzi wa familia bora na uendelezaji wa maadili, silka na hulka njema ndani ya jamii ya watu wa Zanzibar. Ucheleweshwaji wa kesi katika mahakama una athari nyingi za kiuchumi na kijamii. Unarefusha kipindi cha huzuni, majonzi na machungu pasi na ulazima kwa wadai haki. Kadhalika, ucheleweshaji wa kesi unasababisha hasara na ongezeko la gharama kwa wadai wa haki zinazohusiana na masuala ya fedha, mali na shughuli nyingine za biashara. Masuala haya lazima yatizamwe kwa upana zaidi na mahakama zetu na kuwachukulia hatua majaji na mahakimu wazembe na wacheleweshaji wa kesi kwa makusudi. Ndugu wananchi, kwa upande mwingine, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka Inapaswa iongeze kasi katika kufuatilia na kuwasilisha ushahidi kila inapohitajika kufanya hivyo. Ofisi hii lazima ifanye kazi kwa kutumia nyenzo na vifaa vinavyoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kuweza kukusanya ushahidi kwa haraka na hata katika mazingira magumu na tatanishi. Jeshi la Polisi nalo lishughulikie matukio na malalamiko yanayofikisha kwao na kuchukua hatua za haraka ili yale yanayopaswa kuchukuliwa hatua za kisheria yachukuliwe na yasibakie katika faili zao. Tuhakikishe kwamba taasisi hizi vile vile zinafanya kazi kwa kuzingatia hali za wanyonge, ambapo baadhi ya wakati wanapodai haki zao hukumbana na safari za nenda rudi ambazo zinagharimu nauli na wakati mwingi. Tujifunze na ule usemi maarufu uliosemwa na mwanaharakati wa Kiingereza Walter Savage Landor kwamba delay of justice is injustice, kwa maana ya kuwa ucheleweshwaji wa haki sio haki, yaani ni uonevu. Naamini kwamba kila mmoja akitekeleza jukumu lake tutaweza kuongeza kasi ya utafutaji ushahidi, ushughulikiaji wa kesi na hatimaye utoaji wa hukumu mahakamani. Hata hivyo, ni vyema vile vile kusisitiza kwamba utekelezaji wa dhamira yetu ya kuongeza ushughulikiaji wa kesi za mahakamani lazima uambatane na umakini ili kuhakikisha kwamba hukumu yoyote itakayotolewa ibakie katika uhalisia wake, yaani haki iwe haki na batili iendelee kuwa batili. Serikali ya awamu ya 8 itaendelea kuhakikisha kwamba muhimili wa mahakama unaendelea kufanya kazi kwa uhuru na bila shinikizo kutoka popote au kwa yoyote. Hata hivyo, kwa kuwa majaji na mahakimu ni watumishi wa umma, wafahamu kwamba uhuru walionao katika kufanya maamuzi na kuendesha shughuli zao za kila siku hauwalindi kuwajibishwa pale wanaposhindwa kuwajibika au kutoa huduma bora kwa wananchi. Ni matumaini yangu kwamba uongozi wa mahakama kwa kushirikiana na Tume ya Utumishi wa Mahakama unafanya kazi ya kutathmini utendaji wa majaji na mahakimu kwa kupitia idadi ya kesi zinazotolewa hukumu na kila mmoja wao kwa kutumia vigezo vilivyowekwa ili kuweza kupima kiwango cha uwajibikaji wa kila mmoja kila baada ya kipindi fulani kwa kila mwaka. Tuhakikishe kwamba kuna uwiano wa kuridhisha baina ya idadi ya majaji na mahakimu tulionao na idadi ya kesi zinazoendeshwa na kutolewa hukumu. Ndugu wananchi, wakati muhimili wa mahakama umejipanga kuendesha kesi zinazowasilishwa kwa kasi na haraka zaidi, wananchi lazima tujiepushe na mambo yanayosababisha uwepo wa kesi zenyewe. Tujiepushe na vitendo vya unyanyasaji, matumizi ya dawa za kulevya, rushwa, migogoro ya ardhi, mizozo ya mirathi na mambo mengine yote yanayotufanya tufikishane mahakamani. Kwa kufanya hivyo, nasi itakuwa tumetekeleza kauli mbiu hii kwa kupunguza idadi ya kesi, na itakuwa ni rahisi kwa mahakama kufanya kazi kwa ufanisi pale wanapokuwa hawana mrundikano wa kesi. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza wajibu wake kwa kutii sheria bila shuruti na kuwa raia mwema. Ndugu wananchi, itakumbuka kwamba tarehe 7 Januari 2021 tulikutana na wanaharakati na wadau mbalimbali walio mstari wa mbele wa vita dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia. Niliitisha mkutano ule kutokana na kuendelea kuongezeka matukio ya udhalilishaji ndani ya nchi yetu, hali ambayo ni kinyume na maadili na utamaduni wetu. Katika mkutano ule ilibainika kwamba kuna kasoro nyingi za kisheria na kiutendaji ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuwa na ongezeko hilo. Ilidhihirika kwamba kuna matatizo mengi katika kukusanya ushahidi, uendeshaji wa kesi, hukumu zinazotolewa na mambo mengine kadhaa. Ni vyema majaji, mahakimu na wanasheria mkaandaa mikakati ya pamoja ambayo itasaidia jamii katika vita hivi. Lazima sheria zilizopo na tunazozitunga ziendane na hali halisi pamoja na mahitaji yaliyopo ili kuweza kukomesha tatizo hili. Nilielekeza kuanzishwa kwa mahakama maalum ya udhalilishaji kwa lengo la kuharakisha kusikilizwa na kutolewa maamuzi kwa kesi za aina hiyo ili tuondoe malalamiko yaliyopo. Nimefurahi kuona kuwa maelekezo hayo yameshafanyiwa kazi kama tulivyoelezwa na Jaji Mkuu. Kutokana na hili basi, na mimi tayari nimesharidhia kuajiriwa kwa mahakimu zaidi kama ilivyoombwa. Lakini napenda vile vile hapa niseme, Jaji Mkuu alisema huenda tukahitaji mahakama maalum ya rushwa na uhujumu uchumi. Mimi nasema sio huenda, hii inahitajika. Na kwa maana hivyo ninaomba mahakama sasa mjipange kuanzisha mahakama hii maalum. Kwa kipindi kifupi nilichokaa madarakani, nimebaini kwamba kuna sheria nyingi ambazo zinahitaji marekebisho na nyingine mpya zinahitaji kutungwa katika maeneo mbalimbali muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mahakimu, majaji na wataalamu mbalimbali wa sheria katika muhimili huu wa mahakama mna nafasi muhimu ya kutoa ushauri kwa Baraza la Wawakilishi pamoja na taasisi za serikali katika hatua mbalimbali za utungaji sheria tunazozihitaji katika maendeleo yetu. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba sheria tunazozitunga sisi wenyewe haziwi kikwazo katika utekelezaji wa mipango yetu. Ndugu wananchi, umuhimu wa matumizi ya Kiswahili katika shughuli za mahakama ulielezwa vizuri na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika maadhimisho ya Siku ya Sheria yaliyofanyika Dodoma tarehe mosi Februari mwaka huu. Swala hili limekuwa likijadiliwa vizuri kwenye vyombo vya habari. Takriban wananchi wote wa Tanzania hivi sasa wanajiuliza kwa nini bado hukumu katika mahakama zetu zinaendelea kutolewa kwa lugha ya Kiingereza na mahakama zinaendelea kung'ang'ania lugha ya Kiingereza. Sina shaka kwamba mahakama zetu zitafanyia kazi maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Magufuli ili kuondosha kiu ya Watanzania ya kutaka lugha yao itumike ipasavyo katika muhimili huu na hatimaye kuwawezesha wananchi kuzifahamu vizuri sheria zinazowahusu na zinazoendesha nchi yao. Nashukuru kwamba Jaji Mkuu ameshatueleza kuhusu swala hili na mimi nitoe pongezi nyingi kwa hatua hiyo. Wakati umefika sasa kwa lugha ya Kiswahili kuchukua nafasi yake katika maeneo yote muhimu kwa maendeleo yetu. Watanzania tunatakiwa kuwa mfano katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaweza kutumika katika nyanja zote za maendeleo. Tanzania ina vyuo vikuu vingi vyenye kusomesha kada ya sheria na tuna wataalamu waliobobea katika lugha zote mbili, na hivyo lazima tuwe mfano.